Okay, mdomo, kuna watu umeondoa katika kazi. Mdomo, kuna watu umewachisha radhi. Mdomo, kuna watu umewavunjia ndoa zao. Mdomo, kuna watu umewakoseshea fursa katika maisha yao. Mdomo, kuna watu umewafanya wawe madhalili katika maisha yao. Na mdomo, kuna watu umewafanya waingie katika jela, waingie katika hatia, waingie katika makosa makubwa katika maisha yao. Mdomo, kuna watu umewafanya washindwe kupewa nafasi ya pili ya kuweza kujitetea au kurudi katika eneo la kazi au katika eneo la fursa la kibiashara. Kwa hiyo chunga sana mdomo wako. Jua sentensi gani unaitoa katika mdomo wako, na jua maneno yanaishi, na iko siku yatakuja kukusuta na kukudhalilisha katika maisha yako. Kwa hiyo usipende kuzungumza zungumza kila linalokuja katika moyoni mwako wakati una hasira. Fanyia kazi nilokuambia, iko siku utanishukuru na utanikumbuka. All the best.